Mara nyingi wamefahamika tu kuhusika katika kusuluhisha migogoro ya kijamii, utata wa ardhi, wizi na maovu mengine katika jamii.
Mko nyuma, mko kwa hiyo.
Ila hilo linaonekana kubadilika. Naibu Chifu wa Ngiini huko Mitaboni, kaunti ya Machakos, Leah Ngutu yuko hapa kudhihirisha kuwa viongozi wa serikali wanaweza kuhusika kikamilifu katika masuala ya kanisa. Amekuwa akiimba tangu utotoni. Yeye na kwaya ya hapa katu hawawezi kutengana.
Na pia imenisaidia kwa crime cause hakuna idlers wengi. Watu wanasema kama mkubwa wetu anaimba kwaya, sasa sisi tunaweza join kanisa.
Na kwa kuwa machifu wanachukuliwa kuwa kielelezo cha jamii, akajiunga na kundi linaloimba kanisani New East Africa Mitaboni.
Kwa jina lake Yesu tutapata.
Kulingana na Bi Ngutu, visa vya dhulma za kijinsia vimepungua kwa kiasi kikubwa kwa kuwa watu wa eneo hili hutangamana naye kwa urahisi na kumweleza yanayowasibu.
Ukiona wacha tumwambie hapa kuna bangi iko mahali. Sasa najua tu kuna kama nikipata wakati wangu najipeleka hapo sasa, naenda kuangalia hiyo bangi kama ni ukweli. Kuna mama amedhulumiwa mahali, nitaenda hapo niangalie, nione kweli amedhulumiwa ukweli ama ni nini.
Kundi hili lenye waimbaji zaidi ya 70 kupitia kwake Leah kwa sasa linapata mapato kutokana na kupata mialiko ya kutumbuiza katika hafla tofauti.
Kama vile kukusanya hawa watu pamoja na kuwapeleka place kama fulani kwa function inakuwa na challenge in terms of finances. Like unaweza pata hawa watu wanatakikana mahali mbali na the choir is not that capable.
Na hii kanisa letu likaalikwa, walikuwa wengi na waliimba vizuri mpaka hata mimi nikafurahia na watu wakafurahia, wakaanza kuuliza hiyo kwaya ni kwaya kutoka wapi. Sasa watu wakaanza kuuliza hiyo kwaya wanaitaka iende kuwaimbia.
Mshikamano ulio hapa umewafanya wengi kujiunga na kanisa hili na hata kuongezeka kwa wanachama kwenye kundi hili la uimbaji. Yote tisa kumi, kwaya ya hapa ikiwa kiungo muhimu kanisani. Leah ana imani kuwa iwapo hili litaigwa na machifu wote nchini, basi litasaidia pakubwa katika kuzuiwa visa vya uhalifu katika jamii. Electin Odera, K24 TV, Machakos.
Ya kwamba tukiomba kitu chochote kwa jina lake Yesu tutapata. Merry Christmas, Happy New Year.